Mheshimiwa Shamate ametoa kauli hiyo huko mkoani wakati akizungumza na wananchi, viongozi na watendaji wa Wizara ya Elimu katika hafla ya uzinduzi wa ofisi ya elimu wilaya Mkoani, ikiwa ni katika shamra shamra kutimia miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Amesema serikali kuimarisha miundombinu ya majengo ya elimu na kuweka vifaa vya kisasa ni kujenga misingi imara ya upatikanaji wa elimu bora ambayo itarahisisha upatikanaji wa wataalamu wa fani mbalimbali hapo baadaye.
Tukiwa tunadhamiria hayo na tunalenga hayo, tumeona jitihada za serikali imeangalia maslahi ya walimu, imeangalia fursa za walimu kujifunza zaidi kwa mazingira ya sasa na teknolojia zilizokuwepo pamoja na mambo mengine. Hivyo niwaombe ndugu walimu, kama ambavyo mmenasihiwa, tuitumieni fursa hii kuendeleza kuwa wazalendo katika kuhakikisha kwamba majengo hayo ambayo yamejengwa, yale ya shule bora, lakini vile vile na ofisi na miundombinu nyingine na vifaa viweze kuleta tija iliyokusudiwa na serikali.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Khamis Abdallah, amesema kuimarika kwa ofisi za elimu za wilaya kutarahisisha huduma za utoaji wa elimu na hatimaye kuongeza ufaulu wa wanafunzi, ambapo ujenzi wa ofisi hiyo umegharimu zaidi ya shilingi milioni 182.
Mheshimiwa, kwenye ofisi zile pia ambazo karibuni umezifungua tumeweka kompyuta za kisasa inaitwa all in one, photocopy kubwa sana ambayo unaweza kufanya network printing, lakini vile vile tuna mpango wa kuunga na mtandao wa mawasiliano ili ofisi ya wilaya sasa iwe ofisi ya kidijitali.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Mkoani Bwana Khatibu Juma Mjaja amempongeza Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana katika wilaya yake katika nyanja zote.
Wilaya ya Mkoani tunayo madarasa 381 ambayo yamejengwa katika miaka hii mitatu. Tunao walimu 596 ambao wameajiriwa hadi sasa. Miundombinu ya barabara imekuwa ikiimarishwa, tayari baadhi ya maeneo ni mashuhuda, tumeanza kushuhudia hayo. Hayo ni maendeleo makubwa yaliyopo na yanaendelea kuwepo na atakuja. Kwenye sekta ya afya pia tuna maendeleo makubwa. Kwenye sekta ya maji safi na salama, zaidi ya kilomita 143 katika wilaya yetu ya Mkoani tayari bomba zimelazwa na wananchi wananufaika na huduma ya maji.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, ni Jitihada Abdallah wa ZBC.